Tuendelee na uzalishaji wa chakula.
Ile tume ilifika huku vijijini na mliweza kukaa nao na mkamaliza huu mgogoro ama la?
Ni mara moja 2018 ndio tume ile ilikuja.
Nazungumzia tume ambayo rais ameiteua hivi juzi kuweza kutembelea huku.
Tume iliyoteuliwa juzi kuja hapa haikufika kwenye eneo letu. Matokeo yake Mheshimiwa Waziri wa Ardhi na mwenyekiti wa hiyo tume iliyoteuliwa na Rais aliitisha kikao mjini, Mbeya mjini. Kwa hiyo hizi taarifa tumeletewa na baadhi ya viongozi waliokuwa wameenda kule. Kwa hiyo hili jambo sisi limetuumiza sana.
Sio rahisi. Hebu tafuta njia nyingine ya kwenda kupata habari za Mbarali. Hawa habari wanazokuletea ni za kupikwa. Kama sio za kupika, wewe mwandishi wa habari nakuuliza, kwa nini akafanyie Mbeya aache Mbarali kwenye mgogoro? Wewe unapaonaje hapo? Inawezekana? Nijibu wewe mwandishi wa habari, inawezekana? Aache kufanyia kwenye mgogoro. Sehemu zote alikopita Lukuvi amekwenda na wananchi tunaona wamejaa. Wanampongeza na wanapiga makofi kumuunga mkono. Hii yawezekana hii simu hii nayo hii imeagizwa maneno na Lukuvi hii, mbona inaingia katikati? Kwa hiyo mheshimiwa, nataka nikueleze kwamba Wanambarali, kilimo ndio ajira yetu. Kilimo mheshimiwa ndio ajira yetu. Tunasomesha watoto kama nilivyotoka kukuambia. Na kilimo tunachokilima sasa kinakwenda kwenye hatua ya kilimo cha biashara. Yawezekana kuna wenzangu wengine wamezungumza. Vyombo vya fedha vimekopesha mabilioni ya fedha hapo. Lakini hayo Lukuvi hayaoni. Shida za wananchi wa Mbarali ni kwamba kama hawatakuwa na kilimo, hawana zao lingine la biashara zaidi ya kilimo. Kilimo kwao ni biashara na kilimo kwao ni chakula. Lakini Lukuvi haya hajayaona. Nasikitika kidogo kwa sababu ni mkongwe ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Kama tunajua ekolojia sisi upo huko ndani walikotoka watu wa Msangaji na Upagama na Ukwaheri. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tunamuomba kwa mikono yote miwili atuone Wanambarali, na ninaeleza hapa tuko Mnazi kwenye skimu ya nguvu kazi, lakini yako maeneo ya vijiji 31 naweza nikavitaja baadhi yake. Tuna kijiji cha Msanga kiko pembezoni, kuna kijiji cha Yala, kuna kijiji cha Ruhanga. Yes, na hapa tulipo ni kijiji cha Mwanawala, kuna Chalisuka. Kwa ufupi maeneo hayo kuna kijiji kimoja kiko Miombweni hapo. Ni miongoni mwa watu walioshiriki katika migogoro, na nimeshawahi kwenda kukutana na katibu mkuu Kinana wakati ule, mimi kama katibu wa CCM na Mlonga tuliyokutana naye Dar es Salaam kule, tukamweleza juu ya jambo hili. Marais watatu wamepita, tunaambiwa tutabaki.
Kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tuna viwanda vikubwa ambavyo ndio vinavyochakata mchele, tunatoa mashambani kule mipunga kuileta hapa. Naamini wazi tutakuwa tumeathiriwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu pana ajira za kutosha, pana vijana ambao wanategemea viwanda hivi kama mnavyoviona. Pili, kuna wakina mama ambao wako
Kubwa vijana wengi wale ambao walikuwa wanafanya kazi za uhalifu wamesitisha zile shughuli zao za uhalifu, wamekuja kujiajiri huku mashineni, ambao hivi viwanda asilimia kubwa naweza nikasema kwamba 90% tunategemea mashamba yale ya mnazi, kiasi kwamba yakipokonywa yale mashamba, basi majengo hayo yote mnayoyaona yatakuwa tena yaendelee.
Wakichukua ardhi, sisi hatuna pa kwenda, tutaathirika, tutakufa, si kana kwamba tutabaki. Nasikia uchungu sana mimi mwenyewe, kwa sababu mimi nimezaliwa Mbarali, makaburi yote yako Mbarali. Naomba Mheshimiwa Rais atusikie jamani. Naomba Mheshimiwa Rais kilio hiki akisikie. Yaani mwanamke ni mwanamke mwenzetu, wanawake ndo tunaolea watoto saa hizi, tunasomesha watoto. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Rais atusaidie. Tunamuomba rais wetu, tunamuomba Samia atusaidie, asikilize kilio cha Mbarali.